Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli ametoa siku 17 kwa wale waliobinafsishwa viwanda katika mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha vinafanya kazi kabla hajaingia madarakani. Dr. Magufuli amesema hawezi kuona viwanda vingi ambavyo vimebinafsishwa katika mkoa wa Kilimanjaro havifanyi kazi wakati vijana wengi hawana ajira mkoani humo. Mwandishi wetu Jafari Haniu kutoka Moshi anatuarifu zaidi.
Hodi hodi Moshi mkoani Kilimanjaro. Hivi ndivyo kampeni za mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli zilivyobisha hodi mkoani hapa. Mapokezi yasiyo kifani yalikuwa yanamsubiri hapa, uwanja wa Mashujaa ukiwa katika taswira ya kipekee ukisheheni mamia kwa maelfu ya wakazi wa mji huu wakamkaribisha mgeni wao waliokuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa. Wakati ukawadia kwa mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli kumwaga sera, na hapa akaanza kutoa wito kwa wale waliobinafsishwa viwanda ambavyo havifanyi kazi.
Wafanye juu chini katika siku 17 zilizobaki, viwanda hivyo vifanye kazi na waajiri. Wakishindwa, siku ninaapishwa, kazi yangu ya kwanza ni kuwanyang'anya.
Swala la pili lililolipa kipaumbele katika mkutano huu ni kero la wafanyabiashara katika soko la Memorial.
Wafanyabiashara wa soko la Memorial, asije akatokea mtu wa kuwasumbua, wakae hapo hapo, na kama akitokea mtu akawahamisha leo, kwa sababu anajua mimi sijawa rais, siku zake ni siku 17 tu, nikishakuwa rais yeye anakwenda moja kwa moja.
Alkadhalika, Dr. Magufuli akawataka wakazi wa mkoa wa Arusha na Kilimanjaro kuyakataa maandamano ambayo yanapelekea kushuka kwa uchumi wa mikoa hiyo.
Wanaokuja kufungua biashara zao za mahoteli na kadhalika wanawaza kwa kuogopa maandamano, na wanaotaka kuja kufanya kazi ya Arumeru na Arusha wanawaza kwa kuogopa maandamano. Matokeo yake uchumi wa Arusha na wa Arumeru umeanza kushuka chini.
Makada waaminifu wa CCM na kiapo cha kuhakikisha CCM inasalia kuwa dola imara katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa takwimu za kisayansi kwamba rais wa awamu ya tano wa nchi yetu si mwingine ni Comrade John Pombe Magufuli.
Kwa nataka niwahakikishieni kwamba tuna mgombea madhubuti ambaye anazijua kero za Watanzania, ambaye yuko tayari kuzihangaikia, mgombea ambaye hana haya kuchukua hatua, mgombea ambaye hana subira hata kidogo na watu wazembe. Tunataka aina ya rais wa namna hiyo katika kipindi hiki.
Wengine huamini shughuli mwenziwe ni burudani, na hapa ndiyo mahala pake. Jafari Haniu, TBC, Kilimanjaro.
Mtazamaji, tusalie.